تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم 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 تقدم.
Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Africa TV. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Jitambue, kipindi ambacho kinakujia hasa kukupa mambo mazuri kabisa yahusuyo afya. Kama kawaida ninaye Dr. Rashid Msigwa ambaye ni mtafiti wa dawa ya VVU hapa katika studio zetu za Africa TV, ambapo leo hii tutaangalia ukosefu wa ajira hasa katika bara letu la Afrika na mahusiano na maambukizi ya VVU ama virusi vya ukimwi. Mimi ni Juma Kinanguka, karibu sana katika kipindi hiki. Na Dr., tumeona nchi nyingi za Afrika zikikosa amani, maandamano kila kukicha, lakini ukiangalia chanzo kikubwa ni ukosefu wa ajira hasa kwa vijana ambao ndio nguvu kazi. Vipi tafiti nyingi zinafanyika kwa ajili ya kupambana na VVU. Inaweza ikafanikiwa kwa hili ikiwa vijana bado wanakuwa ni masikini?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuwepo tena katika kipindi hichi chetu cha Jitambue kinachorushwa na Africa TV. Ni swali zuri, ni swali makini, ni swali linalojaribu kufungua milango ya watafiti ya wataalamu mbalimbali kutoa ushauri wao ni namna gani wanaweza wakasaidia tatizo la ukosefu wa ajira katika bara la Afrika. Lakini kabla tujaenda bara la Afrika, tutizame yaliyokuwa ndani ya Tanzania ambayo ndio nchi yangu. Na kila sababu ya kulizungumzia hilo kwa sababu mimi ni raia mwema na nina jukumu kulisaidia taifa langu. Kama tulivyoweza kusaidia katika swala la afya, ni ndio namna gani tunaweza tukarudisha swala la ajira. Mfumo wa elimu yetu au taaluma tuliosoma, wengi wetu wanaamini wasome ili waajiriwe. Hakukupandikizwa namna gani wanaweza wakajiajiri wenyewe wa Tanzania. Na siku moja nilibahatika kusikiliza bunge letu wakati spika anawatambulisha wageni akawaambia wanafunzi, someni lakini ajira hamna. Ni mambo ya kusikitisha sana, ni mambo ya kushangaza sana, lakini ni lazima unapomlea mtoto lazima umfundishe namna gani anaweza akajihudumia mwenyewe bila usaidizi. Na hapa ndio tulipofeli. Na kufeli kwetu kunaleta athari kubwa sana kwetu, si Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Migogoro mingi inatokea barani Afrika na maandamano, na vijana wanaamua kuvuta unga, vijana wanaamua kunywa pombe, wanafanya mambo ya ajabu, ni kwa sababu wamekosea au hawajui wapi wanakwenda. Sasa kujifariji au kupoteza mawazo, anaamua bora aende zake kunywa pombe au aende zake kuvuta dawa za kulevya au aende zake kufanya mambo ya ajabu. Ni kwa sababu ule msingi umepotea. Linakuja tatizo kubwa sana. Na hatuombei vijana wanapokuwa wengi hawana ajira, ni bomu. Hatuna haja ya kushindwa kusema jambo hili. Ni bomu litoweza likavuruga baadaye amani ya taifa. Ukosefu wa ajira si bomu tu kwa serikali husika, katika nchi husika, ni vile vile ni bomu la maradhi, ni bomu la nguvu kazi ya taifa. Unapokuwa na vijana wengi wavuta unga, unapokuwa na vijana wengi wavuta bangi, unapokuwa na vijana wengi walevi, maana yake uzalishaji katika taifa unazidi kushuka chini. Na unapozidi kushuka chini ndio mnavyozidi kufeli, mnazidi kuwa maskini kwa kiwango kikubwa. Na unapokuwa maskini, umaskini una matatizo. Kuna umaskini wa kichwa na kuna umaskini wa tumbo. Umaskini wa kichwa unaweza ukauza, umaskini wa kichwa una afadhali, wa tumbo unaweza ukauza hata figo moja ili uweze kula. Umaskini unajengwa kwa kutokuandaliwa.
Ukitizama taifa letu ni taifa lenye ardhi nzuri sana. Kuna kila sababu katika vijana wote wakajisahihisha, japokuwa hawajui kama wanahitaji kujisahihisha kutokana na walipo, wale waliowaona wanatakiwa wafanye kazi hiyo ya kuwaelimisha, wajikusanye, waweze kujitambua. Lakini sasa kujikusanya na kujitambua, hiyo ni hatua muhimu sana, ni nusu ya mafanikio. Ni lazima watu wenye muono mzuri, watu waliobahatika kujitambua, watu waliojinusuru na kuingia katika wimbi hilo la madawa kulevya na kadhalika, lazima waokoe vijana wenzao. Kwa hiyo ukosefu wa ajira utazalisha maambukizi mengi ya VVU. Ukosefu wa ajira utazalisha kutokuwa na amani ya kiroho. Mtu anaweza akaingia kwenye dini nyingine kwa sababu ya kupata ajira tu, si kwa kuwa na mahaba makubwa na dini ile. Ataingia kwenye mifumo sio mizuri kwa sababu tu ya kutoelewa nini anatakiwa kufanya, na akajikuta anaingia humo. Kwa unaposema ukosefu wa ajira kwa vijana ni bomu mbaya sana ambalo litaharibu nchi nyingi za Afrika. Halitoripuka katika nchi moja ya Afrika, itaripuka katika nchi nyingi za Afrika, na wenzetu duniani wanapata matatizo hayo.
Na jinsi gani, tukirejea kwenye hili la kwenye VVU, jinsi gani ukosefu wa ajira unaweza kusababisha, ili hali tumeona kwa nchi zetu kama ni ngono lazima igharamiwe, utagharamia vipi huna fedha?
Haigharamiwi kwa mtizamo huo unaofikiria. Kuna mtu anampenda mwanamke ambaye yeye kamuona ni mzuri kwa macho yake na akili yake. Mwanamke ni binadamu, kamuona mwanamume kampenda kama mwanaume alivyompenda hiyo. Kwa sababu ya kiu alichokuwa nacho cha kumpata mwanaume, anaweza akatumia kiu kile vibaya akamnunua mwanaume yule kama mwanaume anavyomnunua mwanamke yule. Kwa hiyo ukosefu wa ajira unamfanya mwanaume kuwa kipofu, kutokuwa makini na wito ule anaoitwa. Niliwahi kuongea na mzee wangu akawa ananipa hadithi moja. Akasema sio kila wito mzuri unatakiwa uende. Ananiambia juu kulikuwa na ndege mmoja, chini kuna mbwa mwitu pale. Akamwambia bwana, shuka tusali. Hadithi alitoa katika kitabu cha Alfu Lela Ulela. Bwana njoo tusali. Akamjibu kama anakuja kitu kama hicho. Alimwambia wakati bado. Yule mbwa mwitu kutizama hivi akamwona kama simba anakuja hivi, akaondoka. Akamwambia bwana, mbona unaondoka na umeniita tuje tusali? Akaniambia bwana, sina udhu. Nikamwambia kwa nini umenipa hadithi? Akaniambia nimekupa hadithi hii kwa maana sio kila wito ni mzuri. Kila wito unaoitwa lazima utafakari wito ule unaokwenda unaoitwa ni mzuri kwa kiwango gani. Sasa kwa sababu mimi ajira sina, kazi sina, napata wapi muda wa kutafakari juu ya hilo? Ni haraka nafikiri sasa huenda bingo imepatikana, kumbe ndo nakwenda kuumia kwa sababu nimekosa muda wa kutafakari. Na kichonifanya nikose muda wa kutafakari ni hali yangu ya uchumi kuwa hairidhishi. Ukiwa haushibi, ndio maana tunasikia walimu siku hizi wa shule wanasema jamani, watoto wanaenda shule wamekula na nini, kwa sababu mtoto akisoma na njaa vile vile inafikiri kuelewa kwake kidogo kunakuwa ni matatizo kwa sababu ya ile hali ya njaa. Kwa hiyo ukosefu wa ajira unaweza ukampelekea kijana kumuingiza kwenye mahusiano ambayo haridhiki. Leo ukipita katika miji yetu mingi barani Afrika, watoto wa kike wenye umri wa miaka 15 mpaka 25 wanajiuza barabarani. Ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira.
Utasema wengine wana ajira ni tabia yao tu, lakini wachache. Wengi wao hawana uwezo. Hakuna mtu anaweza akakubali akavaa nusu nguo akatembea kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 11 alfajiri akose muda wa kupumzika. Mtu huyu analala mchana kwa kuwa mchana hana kazi ya kufanya, hana ajira. Ukimwambia ajiajiri, uwezo wake wa kujiajiri hana. Sasa hivi ndio unaona taifa inaanza kutafuta lishe bora. Taifa letu lina mapungufu mengi sana, mataifa bara Afrika. Mtu anapokuwa hana chakula bora, uwezo wake wa kuchambua mambo, wa kufikiri ni mdogo. Sasa ukosefu wa ajira, ukosefu wa chakula bora umpelekea kumpata Mtanzania au Mkenya au Mganda au mtu mwingine kuwa hana uwezo mzuri wa kuchambua mambo. Sasa ni tatizo kubwa sana ambalo liko barani Afrika.
Dokta, wasomi, mtu wewe ni msomi ambao na imani umejiajiri mwenyewe, kuna haja ya wasomi kutegemea kuajiriwa ama vijana ambao ndo wasomi wa baadaye?
Wasomi wamefeli hapo, na ndio tatizo kubwa hilo. Mtu anamaliza chuo kikuu bado anadhani njia pekee ni kuajiriwa, na hapo ndio jamii imepoteza mwelekeo. Na ajira zetu hizi ndio utakwenda mpaka utaenda kukutana huku, kama tulivyosema vipindi vya nyuma, na rushwa ya ngono. Unaenda kukutana mtu kamweka pale mjomba wake au kaka yake au nani yake kwa sababu hizo tu. Lakini tungekuwa na mfumo wa kujiajiri. Maana ukisema si watu wote watakuwa na uwezo wa kubuni, hapana. Hata huko duniani hakuna watu wote wana uwezo huo. Watu wengi wale waliobahatika wachache kuwa na uwezo wa kubuni wanaweza wakavuta wenzao, kwa maana ya kuwatoa katika sehemu ambayo hakuna ajira, kuwaweka sehemu yenye ajira, ili waweze kujiajiri na waweze kufanya shughuli zao ndogo ndogo za kimaisha. Kwa kutolijua hilo na kuto kulifanyia kazi hilo, nchi za Afrika bomu hili hawatolikwepa, lazima litakuwa na migogoro. Kwa mfano, kiongozi yoyote ajaye, vijana wengi watakuwa na matumaini naye kwa sababu wataondoka vijiweni, maskani. Lakini matumaini yale yanapokosekana, migogoro lazima itakuwepo, kwa sababu watu wapo ambao wanaweza wakaingia kwenye migogoro kwa sababu hakuna shughuli ya kufanya. Unapokuwa na vijana wengi hawana shughuli ya kufanya, unatengeneza hatari yako mwenyewe, kwa sababu wale vijana wanaweza wakashawishika na wakaweza kuingia katika ushawishi huo kwa sababu hawana la kufanya. Hili ni tatizo kubwa ambalo linakabili bara la Afrika. Kwa hiyo kama mtafiti, mtu mwenye kuvumbua jambo, maana yake unatafuta kitu kitachoweza kuwakomboa Wanaafrika wenzako, kuwatoa katika dhiki ya maradhi. Unapokuwa na maradhi huwezi kuchimba hata mtaro, huwezi kucheza mpira, huwezi kucheza mieleka, huwezi kucheza boksa, huwezi kucheza mambo kadha wa kadha, huwezi kufanya kwa sababu ni mgonjwa. Utapokuwa salama, kwa maana ni mzima, na tatizo moja tu, Watanzania wengi au Waafrika wengi hawataki kujitambua. Unapojitambua hutochagua kazi ya kufanya. Utafanya kazi ili uweze kujinufaisha mwenyewe. Unapochagua kazi ya kufanya, unapunguza mafanikio yako kwa wakati husika.
Asante sana Dokta, tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue kwa siku nzuri ya leo. Endelea tu kutizama Africa TV, hasa kipindi cha Jitambue.
تقدم تقدم